Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Endelea.
Asubuhi panda mbegu zako,
Ashikilia hapo. Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usiulegeze mkono wako,
wala jioni usichoke mkono wako kupanda,
kwa maana wewe hujui ni zipi
kwa maana wewe haujui ni zipi
zitakazofanikiwa.
zitakazofanikiwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko hilo tumelisoma linaongelea habari ya matoleo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwandishi huyu anasema tupa mkate wako kwa maji mengi, maana utauona siku nyingi. Haleluya. Anamaanisha tupa mkate, gawa sehemu ya vitu vyako kwa watu wengi. Mahali umeona maji mengi, umati, anasema utupe mkate juu ya maji mengi, maana utauona siku nyingi. Maana yake ni nini? Ni kwamba kile ambacho umewekeza kwa watu haujapoteza. Wakati umesaidia wenye uhitaji, wakati umesaidia wenye njaa chakula chako, haujapoteza, utakiona siku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo siku uliowanyoshea mkono na wao wataregesha mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema tena pale chini, asubuhi panda mbegu zako, mchana usizuie mkono wako, endelea kupanda, manake haujui ni ipi itakayofanya nini, itakayomea. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haleluya. Anaongea panda asubuhi, panda adhuhuri, sababu haujui ni mbegu gani itamea. Bwana asifiwe sana. Hii anaongea habari ya aina ya matoleo. Kuna sadaka za ibada, kuna fungu za kumi, kuna malimbuko. Haleluya. Lakini zote anaziita mbegu. Kuna zile tunaita alms, sadaka za misaada kwa wasiojiweza. Haujui ni ipi ambayo italeta baraka kwa maisha yako. Kwa hivyo anakuambia hata kama ulitoa sadaka ukatoa fungu za kumi, hata akija mtu mwenye uhitaji usizuie mkono wako. Kuwa mtu wa baraka kwa watu, manake haujui ni ipi ambayo itafanya nini, itamea. Panda asubuhi. Bwana asifiwe sana. Panda adhuhuri, panda jioni. Anasema hivi, mahali mti unaanguka, hapo ndipo utafanya nini? Utalala. Bwana Yesu apewe sifa. Mti ukikatwa leo uanguke hapa, pale umeanguka, hapo ndipo unalala. Maana yake ni nini? Ni kwamba kuwa wa faida mahali ulipo, kuwa wa faida kwa familia yenu, kuwa wa faida wa manufaa kwa kanisa lako, kuwa wa faida wa manufaa kwa jamaa zako. Mahali mti ulipo, ukikatwa mahali unalala, unaanguka, hapo ndipo unalala. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ina maana ya kwamba rotuba ya ule mti hujapooza utanufaisha mahali ulipoangukia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna watu hawana baraka, si wa baraka mahali popote. Hawezi kuwa baraka kwa wazazi wake, hawezi kuwa baraka kwa ndugu zake. Yeye ni mti mkubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini mahali ameangushwa na Mungu, hataki kulala hapo. Inamaanisha nini? Mahali mti utaanguka, hapo ndipo unafanya nini? Utalala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si mti tu kuanguka, hata majani yake mahali yanaanguka matawi, hapo ndipo yanaozea Na yanakuwa mbolea, yanaongeza ardhi rotuba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata wewe unahitajika uwe faida kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tupa zingine asubuhi, zingine jioni, usizuie mkono wako kupanda. Sikia, sijui kama naweza kuwasomea hiyo message, lakini ni somehow private. Lakini naomba uelewe hivi, kila wakati utaona watu wana mahitaji, usione ni mzigo. Mara nyingi huwa ni nafasi yako ya kubarikiwa. Kuna mtu anaweza kuwa analala njaa, so siku hizi uchumi kidogo iko hivyo, na akakwambia ninunulie unga, ijapo wako maconmen wako wa aina gani, lakini kuna watu genuine wana mahitaji. Wakati mtu ametoa ombi hilo kwako, si kwamba ni kusumbuliwa, mara nyingi huwa ni opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiingia, nataka niseme haya maneno yananisumbua kuyasema, lakini nitayasema tu. Ukiingia pale kwa ofisi yangu, kumeanza kubadilika. Ambia jirani kumeanza kuchangamka. Wapendwa, inaitwaje? Central Committee na kanisa mlijenga na tukafika vile. Kuna mtu akaja akaweka milango. Akasema hii ofisi sasa niachieni, msifanye kitu. Ndio unaona sijawapeleka mbio, tuweke milango, tuweke madirisha, tufanye nini, tuweke feni, tuweke ceiling. Akasema pastor, hii niachieni. Sasa juzi akanitumia pesa ya kioo. Kioo mlikuwa mnaangalia mkiwa kule nje, mnaona ndani. Sasa ukiwa nje unajiona wewe, na mimi niko ndani na kuwatch. Na wewe hapo unakuja hapo kwa kioo unafanya hivi, mimi nakuangalia. Na wewe unioni. Sasa nimesema hiyo. Nimesema hiyo kwa nini? Sababu alipotuma ile pesa yake na mimi nikipewa pesa ile ya feni tu ndio nilikula, lakini sikukula mimi. Hata hiyo ya feni nitaweka. Sikukula, ni stima ilikula ni, lakini nitaweka hiyo feni. Napenda mtu akiniambia hii pesa pastor si sadaka, si fungu la kumi. Hii si ya shukrani, hiyo siwezi kukula. Akisema ni ya kitu fulani nafanya nini? Kuna huyo aliniletea pesa mingi hapa, nikafanya hivyo. Sasa yule alipotuma nikasema nikikaa na hii pesa na vile kuko nitaikula. Nilikupigia simu usiku. Pigia mteke yule jamaa alipima dirisha, mwambie haje, akaja. Tukaweka kadirisha kambele na kale kengine kakule nyuma. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamwambia nimefanya hivyo. Wajua aliniambiaje? Haleluya. Kuna watu mambo mengi wanaonanga ni kusumbuliwa. Natumia hii statement kwa sababu imeniguza kidogo. Aliniambia thank you for giving me this opportunity to be blessed. Hai. Hebu tafakari hiyo maneno. Thank you for giving me this opportunity to be blessed. Nikafikiria opportunity. Kamwambia basi there are so many opportunities for you to be blessed. What am I saying? Kuna watu hawaoni jambo kwa nyumba ya Mungu kama ni nafasi ya kubarikiwa kwao. Haleluya. Wakati yule jirani yako mtoto amefukuzwa shule, kuna wengine tunakaa tunamcheka. Tunasema huyu hajitumi, huyu hajipangi, huyu hana bidii. Si kwamba hana bidii. Ni nafasi ya kubarikiwa kwako ikiwa utanyoosha mkono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uingilie kwa hilo hitaji lake. Alikuwa amefungiwa nyumba. Ukinyoosha mkono, it's an opportunity for you to be blessed. Lakini wengi wetu huwa tunaona ni nini? Ni kusumbuliwa. Ni kusumbuliwa. Tunaona ni mahitaji, mengine si mahitaji, ni nafasi yako ya kufanya nini? Kubarikiwa. Ambia jirani usiache nafasi zikakupita. Bwana asifiwe sana.
Usiache nafasi za zikafanya nini? Zikakupita. Kwa sababu vitu vingine watu wanafanyanga kawatetea. Hallelujah. Let me give you a testimony ya huyo juzi kuna mambo yalitokea yakawa yamemwendea vibaya. Nafikiria nilisema hiyo testimony hapa. Nilishia mahali ama si hapa? Sasa ikawa ameambiwa kwamba kuna mtu ametumana kwamba atakuwa deported. Akauliza Mungu, sasa kule church nilifanya hivi, nimenunua milango. Akanitafuta mtandaoni hakunipata, akapigia Kazo. Kazo yuko pale. Akamwambia ambia pastor ingie online. Kuna kitu nataka kumuongelesha. Alipoingia online, nilipoingia nikakutana naye akaniambia, baba, mambo yamefanya nini?